Hebu tuangalie ni nini tunaweza kufanya kuongeza ubora. Na mimi naogopa sana watu wanaoridhika kwenye elimu, wanaodhani tumefika. Hatujafika. Tungekuwa tumefika, kusingekuwa na malalamiko wa Kenya wanakuja kufanya kazi kwenye mahoteli yetu. Huyo mwekezaji anataka kwenda kuajiri mtu kutoka nchi ya mbali, badala ya kumwajiri mtu aliyeandaliwa hapa nyumbani. Ni nani? Gharama kumchukua mtu kutoka Kenya kuja kufanya kazi kwenye hoteli hii ni kubwa kuliko kumchukua Mgogo hapa hapa na kuajiriwa hapa. Hatujafika. Tukubali kwanza ili tuweze kujirekebisha kwenye ubora. Juzi hapa kazi ya ujenzi wa bomba kutoka Uganda, tumegundua chuo chetu cha Arusha Technical kinafundisha vizuri sana kufanya welding, kuchomea, lakini hatuna international certification. Ile ni kazi kubwa. Kukitokea madhara inabidi kwenda kwa makampuni makubwa ya insurance, hayatolipa kama aliyofanya uchomeaji hana recognition ya kimataifa. Hilo tumeligundua, kwa hiyo lazima tulifanyie kazi. Kwa hiyo napenda tukubali kwamba bado tuna kazi ya kuongeza ubora. Najua siku hizi tumezoea kusifu kwamba tuko vizuri. Mimi napenda tukubali kwamba tuna safari ndefu. Baadhi ya maeneo ambayo tutayafanya kama serikali ni kujenga staff exchange program. Watu waende huko wakaangalia wenzetu wanafanya nini. Na tuombe walimu kutoka nje waje wakae huku waone kuna nini. Juzi hapa nimetoka Uingereza. Ni kazi ambayo nilikuwa naifanya muda mrefu wakati nikiwa katibu mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kina Mpanduji tulikuwa pamoja ukiwa SIDO. Nilivyoenda DIT campus ya Mwanza, unaangalia tuna jitihada za kutengeneza bidhaa za ngozi, kweli haziendi sana, tunajaribu rudimentary hivyo hivyo, tunasonga mbele. Baada ya kuuliza sana maswali nikaambiwa bwana, Uingereza chuo kikuu cha Northampton kinafundisha the best teknolojia ya ngozi. Kwa wakati naenda kwenye kongamano la elimu ya dunia, mimi nikaomba bwana, siku moja niache kongamano, siku tunaongea tu, niende Northampton. Nikapelekwa, nimetembelea kile chuo, nilifurahi sana. Nimekuta Watanzania wawili wanasoma pale, na waliniambia wanakumbuka nilivyoenda Mwanza kwamba nendeni Northampton, kwa sababu aliambiwa Ethiopia walienda huko, India wanaenda huko, China wanaenda huko. Sisi je, tunasema tuna ng'ombe wengi, tunahesabu idadi ya ng'ombe badala ya kuhesabu idadi ya pesa mfukoni. Yaani utajiri wetu ni tuna ng'ombe wangapi. Utajiri wetu sio tunapata kiasi gani kutokana na ng'ombe hao. Bila kuongeza thamani kwenye ngozi, tutaendelea kuhesabu idadi ya ng'ombe.